Kama kawaida.
Kama kawa.
Irizar na baridi nini?
Ya moto, ya moto.
Ya moto.
Ya moto sana. Yaani ni so kama unavyoona full viyoyozi. Yeah. Gari kali sana.
Bwana, mara ya mwisho ulipanda wapi chuma kama wakati uko Club World Cup kule?
Yeah, ilikopo World Cup na Wydad Casablanca ndo yanapatikana kwa wingi.
Umeipanda Jayrutty ameileta sasa Unyamani. Unajisikiaje baba?
Ni furaha kubwa na pia ni historia sababu Simba imepita watu wengi sana na wameacha alama katika timu hii na mpaka sasa hivi bado wanakumbukwa. Lakini pia kipindi hichi tumekuja sisi tumepata bahati ya kupanda gari kama hili na kulizindua gari kama hili la Irizar.
Shukrani sana.
Asante sana.
Alexi, wewe bado una miaka 18. Unajisikiaje kudumbukia kwenye Irizar kaka?
Ah.
Mbona furahi kaka?
Hamna.
Unajisikiaje?
Ah, furaha tu.
Unajisikia vizuri? Hem, tueleze kitu kimoja au viwili au vitatu vilivyokuvutia ndani ya Irizar.
Ya, ni fresh. Ah, kwanza naweza nikasema uwazi ambao uko baina ya city na city inafanya mtu unakuwa comfortable zaidi, hata kama inakuwa ni safari ya muda mrefu au masafa marefu. Inakuwa inapunguza ile fatigue.
Ndio.
Kwa kama ni safari ya masafa marefu, mnaweza mkafika kidogo sehemu za maungo ya mwili yakiwa fresh kidogo.
Yakiwa vizuri kabisa.
Yeah.
Haina noma. Ladaki, mambo vipi mdogo wetu? Mambo vipi?
Poa kaka.
Mambo mazuri.
Kwema.
Kwenu Morogoro Irizar hakuna, umedumbukia kwenye Irizar leo kaka.
Simba ashanipandisha sana mabasi haya.
Sawa, tuambie lau kwa uchache kwa mtu ambaye hajapata nafasi ya kuona ndani kuna nini. Hebu tupitishe comfortability yake, mazingira yake, Irizar ndani ikoje?
Kiukweli ni basi zuri, basi zuri sio kama lilivyokuwa likisemekana huko mwanzoni. Ni basi zuri kwa ni kitu kizuri yani kitu kizuri tumekifurahia na tumekipenda kwa ujumla yani.
Au sio?
Yeah.
Huna baya mwanangu.
Asante kaka.
Captain Ture, how do you feel to be here, my friend? Irizar 6 9 9 9.
Yes, I'm very happy see you, Simba fan. Come see the Simba player because win yesterday. I'm very happy. I'm very happy.
Very happy.
I'm telling fan, thank you, thank you,
Thank you, sir. You go, my friend, eh?
thank you so much. Yeah.
Anicet Alain Oura, man of the match, CRDB Cup final, Simba 1, Azam 0. My friend, how do you feel to be here up to now?
I'm very happy because when I see the Simba fans to have more, more, more joy, I'm very happy because I told you last time, long time Simba doesn't get trophy. So we start difficult, but you done well. So I'm very happy to be here.
Inside of the new bus.
And also, I can see the effort the Simba administration does for the prayer. So the new bus, new vibes, new environment, new season will be better than last season. So I'm very happy and I can say thank you God for everything.
Thank you, sir. David Kameta Duchu. Bwana senior man, tupitishe kidogo mwanangu. Irizar 6 nini nini, si wataalamu wenyewe wanaita mwanangu. Unajisikiaje kuwepo ndani huko?
Oya mwandamizi aisee, kwanza bwana ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu watu wengi walikuwepo hawakuweza kufika hatua hii au kuwa katika sehemu ya historia hii. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa sehemu moja ya wachezaji ambao wameandika historia ya kuzindua basi letu zuri, basi la kifahari, basi la kiprofessional, basi la kama sisi Waswahili tunavyosema mpira ndio unataka hivi. Yeah.
Sawa, walau tupitishe kidogo David Kameta Duchu. Basi nazinduliwa siku ambayo tunarudi na ubingwa CRDB Cup.
Ni kitu kizuri kwa sababu vitu vizuri obviously vinakuwa pamoja. Kwa hiyo tumechukua ubingwa, basi letu jipya tumetambulisha leo. Kwa hiyo ni kitu kizuri na hii ni furaha kwa wanasimba, furaha kwa wachezaji, furaha kwa viongozi, furaha kwa mwanachama yoyote wa Simba au mshabiki yoyote wa Simba.
Huu mwaka wana deserve kuwa hapa, wana deserve kupata hiki ambacho tumekipata, kwa sababu hiki ndicho Mwenyezi Mungu alichotupangia. Kwa hiyo tunawashukuru kwa support yao. Wao ni watu wakubwa sana kwetu, tunaheshimu support yao, lakini pia tunawaomba tuendelee kupeana support. Mambo mazuri yanakuja. Simba nguvu moja.
Shukrani mwanangu. Bwana, mimi sasa katika hii Irizar siti yangu itakuwa hii hapa. Ehe. Jirani yangu Kapteni Rushine De Reuck, jirani yangu Mr. Puskas, Mwamba Clatous Chota Chama Triple C. Mimi nitakuwa na siti zangu hapa, nikiamua kidogo naeka mguu hapa kwa Duchu, nikiamua naeka mguu hapa huyu nani Kibabage, nikiamua kidogo naeka mipango sawa kidogo nalala namsalimia. Oh, Mwamba uko vizuri eh? Fresh kabisa. Captain, you good eh? You feel well eh? Okay, kwa hiyo hao ndo majirani zangu na siti nao hapa kwenye Irizar. Sasa hivi ukinitaka tu ukinikuta kwenye basi la timu, hii ndo siti yangu. Bwana, mimi ni Tobe Sebastian kutoka kwenye Irizar. Wataalamu wenyewe wanakuambia 6 si kitu gani kitu gani, wataalamu wenyewe wanafahamu ni gari ambayo bei mbaya, bei ya hali ya juu, gari ya unyama mkubwa sana ambao Jayrutty ametimiza ahadi yake ambayo aliwaahidi wana Simba, lakini pia aliahidi mbele ya watu wote ambao walikuwa katika siku ya mkutano ambao akikabidhiwa jukumu la kuwa mzabuni mkuu wa klabu hii.